Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya taarifa ya Azam FC kupokea barua ya kuomba kuondoka Prince Dube ndani ya Azam FC, na wao wamekubali, wanasubiri kuvunja mkataba kwa kununua mkataba wake, aidha klabu ambayo inamhitaji iweze kununua mkataba huo. Ikumbukwe Prince Dube ni mchezaji ambaye ana bahati sana na kuifunga Simba Sports Club. Simba wana bahati mbaya wanapokutana na Prince Dube. Mara ya mwisho wanakutana Azam na Simba kule CCM Jamhuri Mwanza, Simba Sports Club akiambulia sare ya bao 1-1 na Azam FC. Mfungaji wa bao la Azam FC alikuwa ni Prince Mpumelelo Dube, na kwa sasa taarifa za chini chini zinaaminika Young Africans walikuwa wanamhitaji toka kipindi cha dirisha dogo na alipoondoka Fiston Kalala Mayele. Haji MANARA anathibitisha kwamba Young Africans wanamtaka Prince Dube aje Young Africans. Huu ni mchango ambao ameupitisha Haji MANARA kumchangia kuvunja mkataba Prince Dube. Mtu wa kwanza Haji MANARA anaahidi kutoa shilingi milioni 10. Mtu wa pili ni injinia mwenyewe anatoa milioni 10. Mtu wa tatu ni Peter Kibwengo anatoa milioni 8. Mtu wa nne ni Mzee Kalingo anatoa milioni 7. Mtu wa tano ni Uncle Big Phil anatoa milioni 10. Mtu wa sita ni Omar Kimosa anatoa milioni 12 na mtu wa saba Abedi Mvuna milioni 20. Mtu wa nane ni Kipunje milioni 3. Mtu wa tisa ni Kigosi milioni 7. Mtu wa 10 ni Arafat Haji milioni 9. 11 ni Angu Sadrak Shadrack anatoa milioni 6. Mtu wa 12 ni Hashim Ibwe anatoa milioni 20 na mtu wa 13 ni Mayele Majini anatoa milioni 2. Wananchi, naomba sasa na sisi tumchangie Prince Dube Mganda kama alivyochangiwa na Feisal Salum Abdallah kutoka Young Africans kwenda Azam. Hakuna na kuwa tudin tudan. Na sasa Alikiswas hakun na kama tudin tudan, tuambieni na wewe unachangia kiasi gani? Huwezi jua Dube mara pap kwa mara yupo njano na kijani, nani aijuai kesho? Tunamhitaji Prince Dube ndani ya Young Africans ili tuendelee kuwatesa Makolo Football Club kwa maana ya Simba Sports Club. Ni mchango huu ambao umechangishwa na Haji MANARA ili aweze kuvunja mkataba Prince Dube aweze kuondoka Azam FC. Ikiwa kinachosubiriwa baada ya kuwasilisha barua ya maombi ni kuvunja mkataba na Azam kisha kuondoka na kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine. We kama shabiki mwanachama wa hizi timu mbili za Kariakoo, taarifa ambazo zinamhusisha kwamba kati ya timu moja inamhitaji, ungependa Prince Dube akacheze Simba Sports Club ama aende kwa wananchi ambao tayari wamekwisha kuchangisha mchango wa kwenda kumsaidia kuvunja mkataba? Ikumbukwe wakati Feisal anaondoka Simba kwenda Young Africans, anaenda kukata kesi ya rufaa kule CAS, alichangiwa na afisa habari wa Simba Sports Club na mashabiki mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla kwa mchango ili aweze kwenda kufungua kesi, na kule haikufanikiwa kufika kwa sababu swala lile lilikuja likamalizwa na rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa Young Africans wao wameamua kuchanga wenyewe, Haji MANARA akiwa amechanga milioni 10. Kwa mahesabu ya haraka haraka ukipiga hapa pale milioni 50, milioni 50 zinakuwa milioni 100, takriban milioni 130 tayari zimeshapatikana. Je, wananchi mko tayari kumpokea Prince Dube ndani ya Young Africans?